Kwenye miaka 4.
Tuangalie kwanza wewe unalenga nini?
Mimi ninacholenga, kuna umri sahihi wa kumfundisha mtoto kazi au kuwajibika kufanya kazi?
Upo. Upo.
Upo?
Eh.
Ehe. Kwa hiyo tupike wote au tuende kwa wale?
Na hiyo ya umri sahihi, mimi ninachofikiria na kuwaza kwa sauti, inategemeana kwanza na mtoto mwenyewe, lakini pia mzazi.
Ndio.
Unaweza ukakuta mtoto ana miaka 4, mfano wa kike au wa kiume, anatamani afanye kila kitu unachokifanya mama au anachokifanya mtu mwingine. Kama unafua atatamani afue, kama unaosha vyombo atatamani aoshe vyombo, labda umzuie. Kwa hiyo pale yupo katika kujifunza, lakini ukija kwa upande wa mzazi sasa, aanze kumwelekeza kama ni kupika, kufanya nini.
Ndio.
Mimi ninachofikiri mtoto akifikisha miaka 9 wa kike,
Miaka 9 mbali sana, umeenda mbali sana.
mbali sana.
Neema wako pale unatakiwa sasa hivi anze kumfundisha kupika. Neema wako pale alipo aanze kupika, si yuko darasa la pili?
Aanze kupika.
Yaani kuanzia leo ile jioni unaanza
Unamaanisha tupikie chakula cha jioni?
unakaa naye karibu
Wakati naandaa.
wakati unaandaa. Kama ni kuchambua mchele unakuwa unamwambia mchele unachambuliwa hivi au unaokotwa mawe, unafanyaje? Mara moja moja unampa vidagaa kwamba Neema, chukua hivi vidagaa ukachambue.
Chambua dagaa.
Yaani wewe unataka kuniharibia mwanangu wewe.
Hizo zinafanyika. Sijajua, yani kuanza kupika rasmi.
Yaani ule umri wa Neema ule, umri wa Neema akoroge uji.
Akoroge uji.
Hujui hata kabisa kwamba mafuta yanawekwa hivi, unafanyaje, ana uwezo. Tunaomba kwamba kumjengea mtoto uwezo wa kuwajibika ni wajibu wa mzazi. Sawa, mzazi au mlezi, kwa sababu kuna saa nyingine unaweza usiwe na mzazi wako lakini ukawa na mlezi.
Ukawa na mlezi
Bila kuweko kwa mkazo mapema katika kukuza uwezo huo, mtoto anaweza kuwa mtu mzima asiyefahamu kufanya majukumu yake ya msingi na ya kawaida. Utakumbuka kwamba kuna watu wengine unakuta na miaka 25.
hajui kupika.
Ukimwambia kaoshe vyombo unatamani urudie. Sema saa nyingine unaamua tu usirudie kwa kuweka kaibu. Lakini kama ni mtu ambaye haupendi kuficha aibu,
Sio kuweka aibu. Mfano mtu ameosha vyombo, mama ukaja kuvirudia, haileti picha nzuri.
Ndio.
Ni heri ukamwambia pale wakati anapoosha kwamba labda rudia hili au fanya hivi, lakini kashamaliza akaweka ndani, na wewe uje utoe tena kuanza kuosha, sidhani kama inaleta picha nzuri.
Ndio.
Na ukija kuangalia labda yule aliyeosha ama binti aliyeosha wewe ni kama mlezi wake, anaweza akafikiria vitu vingine kwamba labda mimi sitaki, yani hataki nioshe vyombo au sijui anataka tu anitengenezee kisa.
Ndio.
Mfano kama unaishi na mtoto wa kufikia, kaosha vyombo vibaya, mama umerudia, baba akija, kwani unaosha vyombo?
Ndio.
Kwani fulani hayupo? Ameosha mwana hajavitakatisha, kaosha vibaya. Tayari hapo umetengeneza kitu ambacho si kizuri.
Ndio.
Lazima baba kama anajielewa atamuuliza mwanaye kwamba kwa nini hufanyi kazi vizuri, unaosha vyombo unavyotaka wewe. Yule mtoto utamtengenezea chuki au kuchukia wewe, unamripotia matukio yake anayoyafanya na kuanza kusema mama wa kambo.
Ndio.
Umezungumza hivyo, hili swali lilinitatiza sana, na ninakumbuka ilikuwa ni mwaka jana.
Ndio.
Hii hoja pia iliibuliwa na wasikilizaji kwenye kipindi cha wamama, wakauliza swali na mimi nikalifikisha kwa niaba yao.
Ndio.
Nikawauliza kina mama, nyinyi ni watu wazoefu kwenye swala la ndoa, lakini katika maisha, umri sahihi wa kumfundisha mtoto kazi, awe wa kiume awe wa kike, ni upi?
Au wa kike. Ndio.
Walichokisema wao walisema, kwanza nilivyotangulia kusema inategemeana na mtoto mwenyewe.
Ndio.
Kuna mwingine ana huruka tu ya kutaka kujifunza, lakini kuna mwingine hata kama ana miaka 10, 16, kumi na ngapi hawezi. Mama amekukuta, mama umemkuta hapo anachambua dagaa, kama hajasema Neema njoo chambue dagaa, hawezi.
Ndio. Ya. Hawezi.
Atakupita kama hakuoni. Unaosha vyombo pale, atakupita kama hakuoni.
Kabisa.
Lakini kuna mwingine mwenye hulka ya hivyo, akikuta kazi yoyote inafanyika anajumuika, atafanya.
Ndio.
Kazi yoyote inafanyika atafanya. Angalia watu wa namna hiyo huwa wanaenda mpaka kwenye miji yao. Tuchukulie mfano, mpo kwenye shughuli. Kuna siku pia tuliwahi kuzungumza kwenye shughuli, kuna wamama kabisa wanajulikana.
Kwa akifika mama fulani, yani unakuwa umesubiria kwa hamu zote.
Lakini kuna hao sasa.
Lakini ukifika fulani, kwa nini hajachelewa leo?
Kuna hao sasa. Kazi inafanyika hapo, akina mama wanaosha masufuria hapo, sijui wanachambua mchele, yeye yuko busy, yani hana habari, yuko busy na smart.
Na kama ana kasmati, Anaangalia hisa leo kuna mshono gani umetoka.
Wa namna hiyo ndo tangu mwanzo hajawa na hulka ya kujifunza kazi, na kama familia aliyotoka hakukuwa na ile kurukushani ya kuelekezwa unafanya hiki, njoo fanya hiki, njoo fanya nini, yani unamwacha mtoto mpaka ajiamulie mwenyewe.
Ndio.
Ndo tunatengeneza kina mama wa namna hiyo kwenye mashughuli mbalimbali ya kijamii. Utakuta amejitenga, hana yani hata ile aibu ya kusema wenzangu wanafanya hiki na mimi nikajumuike, hana kabisa.
Ndio. Ndio.
Lakini wakasema miaka 5 ni sahihi kabisa kwa mtoto wa kike kumfundisha kazi.
Kabisa. Nakumbuka hata mtu wa Mungu aliwahi kuzungumza, kama utakumbuka vizuri, alisema yeye tena, yeye alienda mbali akasema, mimi miaka 3 yule mtoto kama kuna uwezekano, unajua unaweza kuwa unaosha vyombo, yule mtoto anasuuza, si kazi tayari amefanya, na tayari kuna wakati ambao yawezekana usingemaliza ule muda wa kuosha vile vyombo, lakini anapokusaidia kusuuza kakubusti kwa kiwango fulani.
Hapa ameshafanya, ndo mwanzo wa kujifunza. Kakuboost.
Labda umefagia uwanja ukaweka uchafu kwenye chombo cha kutupia ule uchafu, ukamwambia nenda ukamwaga ule uchafu, anaenda anamwaga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kuanzia miaka 4, ndio maana tumechukulia maximum kuanzia miaka mingapi? 4.
4
Saa nyingine mpe mswaki apige yeye mwenyewe. Apige nani?
apige mwenyewe.
Sio mpaka dada ampigishe jamani mswaki. Jamani. Kisa tunazo. Inakuwa ina maana yoyote. Lakini hata kupaka mafuta saa nyingine mwacha apake yeye mwenyewe, alafu akishapaka wewe utaenda kufanyaje? Kumtengeneza ili kusudi umsaidie hata yeye kwamba pale ambako atakuwa labda kuna sehemu hajaweza kufika au kufikia, basi au kujipaka ile mafuta, wewe unaenda kusawazisha, na mwisho wa siku kila kitu kinakaa vizuri. Lazima tushirikishe au tuwashirikishe watoto hao katika kazi za mikono.
Ndivyo inavyotakiwa.
Yaani wala isije ikaonekana, yaani ujue shida ya watu tumekuwa tunaogopa kwamba labda jamii iliyotuzunguka inatutafasiri vipi, itatuonaje.
Itatuonaje? Hapana.
Hii si kwamba ni kuwatesa.
Kwenye kazi hususan ni kazi za nyumbani, haziangalii una pesa, huna pesa, una elimu.
Kabisa. Na sio kwamba ni kuwatesa, bali unawaishi au unawafanya waishi maisha ambayo yataweza kuwasaidia. Yaani unajua haujawahi kupata mgeni pale kwako, yule mgeni akawa ni mzigo.
Hiyo inatokeaga.
Ehe. Sasa mtengeneze mtoto kwenye mazingira ambayo hata akienda kwa jirani, yaani iwe ni mfano kwamba hivi mnamuonaga mtoto fulani anajua kufanya kazi 1 2 3, lakini
Au siku nyingine atatamani, jamani fulani anakuja lini kwangu? Kuna wengine hata hatuitwi.
kwa sababu ya
Ukienda tu mara ya kwanza, ya pili, yani wameshakuchoka, hawakuulizii tena.
ndio. Mimi kuna familia moja hadi juzi yule mama nilimwambia, akamwambia hivi, kwa kweli kwa upande wangu mimi wako unani shawishi, yani hata nipite pale nikute wale watoto wako wanafanya kazi, yani pale hakuna jinsi ya kiume wala ya kike, wote ni sawa.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Yani mtoto yuko darasa la 3, la 2, la kwanza, akikusukulia sufuria,
Mtatamani.
na hapo ni wa kiume sasa, sio wa kike, akikusukulia sufuria wewe mwenyewe unafurahi. Yani kama ni Jumamosi, siku ambazo waendi shule, kila mmoja ana eneo lake la kufagia. Kama huyu anafagia, huyu anaosha vyombo, huyu anadeki ndani. Ndio mgawanyo ulivyo. Yaani unajikuta yule mama wa pale nyumbani, yeye kazi yake saa nyingine ni kuangalia kwamba hapa kweli hawajafanya vizuri, ngoja na mimi ni wabusti hivyo. Lakini sasa kuna wengine wa pembeni utasikia, yaani mama fulani, yaani hao watoto anawatesaga. Mama wewe.
Watashakariri kutesa tu na angekuwa sasa sio watoto wake wa kuzaa.
Wangesema anawatesa kwa sababu sio wa kwake wa kuzaa.
Ni hatari.
Lakini mgawanyo katika familia ni kitu kizuri na tunawasaidia watoto hawa Kujimudu na kujitegemea kwa hakika unawajenga kuwa watu watakaowajibika ipasavyo katika familia zao na jamii kwa ujumla. Iwapo watu wengine wanaweza kufanya majukumu ya watoto katika familia, usitufanye tuwanyime fursa watoto kujifunza maisha halisi watakayoweza kuishi na watu wazima. Lazima uhakikishe kwenye familia, kama mko watoto 7, kila mmoja mpe zamu yake.
Kila mmoja afanye kazi.
Haijalishi kwamba huyu anatoka shule labda saa 12. Kama anatoka shule saa 12, hata vyombo vya jioni aoshe yeye.